Karibu tena wewe ambaye umechagua kujifunza na Movitech Academy. Katika video hii nitakufahamisha jinsi ya kutengeneza utambulisho wa habari za mtandaoni ama tunaweza tukasema News Updates Design kwa kutumia application ya Adobe Photoshop. Kama ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ama bado hujasubscribe katika channel ya Movitech Academy, tafadhali usisahau kusubscribe kwa sababu endapo utasubscribe utasaidia channel hii kukua na kuendelea kutengeneza maudhui kama haya ambayo unapata kujifunza na wengine wanapata kujifunza. Tunajua kwamba tuna vyanzo mbalimbali ambavyo vinatoa habari, ikiwa inatoa habari za nje ya taasisi ama inatoa habari za ndani ya taasisi, yaani yale mambo ambayo yanaendelea ama yamefanyika katika taasisi zao. Kwa hiyo katika taasisi hizo ni muhimu kuwa na utambulisho ambao utawatambulisha katika habari zao. Endapo tu mtu atakapoiona hiyo design anajua kwamba hii ni habari kutoka taasisi gani. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sababu kwanza inakuza brand, lakini vile vile inaonesha ile identity ama ule utambulisho wa taasisi husika. Kwa hiyo itasaidia taasisi hiyo kukua, lakini vile vile watu watakuwa na imani ya kwamba wamepata taarifa kutoka katika sehemu sahihi. Design ambayo tutakayoitengeneza ni kama inavyoonekana katika screen, na tukiangalia hapa tunaona kwamba urefu na upana sawa. Kwa hiyo hii ni size ya square na tutatengeneza size ambayo ni common ama inatumika sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo tutaweka vipimo vya 1080 kwa 1080 pixels. Kama unataka tuende sambamba, basi download picha hizi ama vitu vilivyotumika katika design hii kupitia linki iliyopo katika description ya video hii. Tuanze kwa kutengeneza new document na tutaenda katika file, new. Halafu hapa tuhakikishe tumeweka ama tumechagua vipimo vyetu kwa usahihi. Kwa hiyo design yetu itakuwa ni upana 1080 na urefu pia itakuwa 1080, ambapo tayari imeshakaa hapa. Kwa vile tunatengeneza design kwa ajili ya kushare katika mitandao ya kijamii, kwa hiyo hatuna haja ya kuwa na resolution kubwa. Kwa hiyo tutaweka 72 pixels per inch. Color mode tutaweka RGB color, lakini katika color profile tutaweka standard RGB ama RGB ambayo imeanza na S. Katika sehemu ya jina tutaandika News Update Design. Katika sehemu ya unit hakikisha umechagua pixels, usije ukachagua unit aina yoyote ile. Kwenye artboards hakikisha hakuna tiki, kama kuna tiki ondoa. Halafu bonyeza button ya create. Baada ya kubonyeza button ya create, tutakuwa tumetengeneza design ambayo ina urefu na upana sawa, ambapo tumeweka vipimo 1080 kwa 1080 pixels. Kabla ya kuingiza chochote katika design yetu, kwanza tutengeneze margin. Na margin tumesema kwamba ni ile nafasi tunayobakisha pembeni katika design yetu. Kutengeneza margin tutatumia guides, na kabla ya yote hakikisha kuna rulers. Rulers ni hizi sehemu ambazo sisi zitatuwezesha kutengeneza hizo guides. Kwa hiyo guides itakuwa ni mistari ambayo inalala na kusimama. Katika muonekano wa Adobe Photoshop yangu, rulers zinaonekana. Kwa hiyo tunaona kwamba tuna rulers za juu, lakini vile vile tuna rulers za pembeni. Kuzionyesha rulers tutaenda katika view, halafu hakikisha kuna tiki katika rulers. Kwa hiyo ukiondoa tiki utakuwa huwezi kuziona rulers, kwa hiyo utakuwa huwezi kutengeneza guides. Kwa hiyo tuzioneshe kwa kwenda katika view, halafu tuweke tiki katika rulers. Baada ya hapo twende katika shape tools, halafu tuchague rectangle. Hakikisha katika sehemu ya rangi kuna rangi yoyote na isiwepo rangi nyeupe, kwa sababu ukichora utakuwa huwezi kuona. Kwa hiyo hapa mimi kuna rangi ya buluu, kwa hiyo nitachora rectangle yangu size ndogo kama unavyoona hapo. Halafu nitachukua move tool, kisha nitaweka juu kona.
Baada ya hapo itabidi niikopi hii layer na niiweke pembeni huku chini. Kwa hiyo kuikopi nitaichagua, halafu nitaenda katika edit, copy, halafu nitaenda tena kwenye edit, paste. Lakini vile vile naweza kutumia shortcut kuweza kucopy na kupaste. Kwa hiyo baada ya kuicopy na kupaste nitaiweka kona kabisa kulia chini. Baada ya hapo nitatengeneza guides zangu kwa kwenda katika rulers na kuchukua guide. Kwa hiyo nitachukua moja nitaiweka hapa. Kwa hiyo hapo nitakuwa nimeweza kutengeneza margin ya juu. Nitachukua tena nitaweka hapa. Kwa hiyo nitakuwa nimefanikiwa kutengeneza margin ya chini. Nitachukua tena nitaweka hapa. Nimefanikiwa kutengeneza margin ya kushoto na malizia na margin ya kulia. Kwa hiyo hizi shapes zetu zimetusaidia sisi kutengeneza margin kwa sababu tumetengeneza kwanza shape ambazo ni square, urefu na upana sawa. Kwa hiyo tunategemea kwamba margin zetu za juu, chini, kushoto, kulia zote zitakuwa sawa. Kwa hiyo baada ya hapo naweza nikafuta hizi shapes ama maumbo. Nitachagua, nitabonyeza button ya delete katika kibodi yangu. Nitaichagua na hii, alafu kisha nitabonyeza button ya delete katika kibodi yangu. Baada ya hapo tutengeneze background ambayo tutaweka taarifa zetu. Tutachukua rectangle tool. Hakikisha kuna rangi yoyote katika sehemu ya fill, kwa sababu kama kutakuwa kuna rangi nyeupe tutakuwa hatuwezi kuona kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo nitatengeneza tuseme background ya size kama hiyo. Baada ya hapo nitachukua move tool, halafu nitabonyeza pembeni hapa. Baada ya kutengeneza background yetu, sasa tuingize picha ambayo itapendezesha design yetu. Kwa hiyo kuingiza picha, tutaenda katika file, tutaenda katika place embedded, halafu tutaichagua abs background. Kwa hiyo baada ya kuichagua abs background, tutabonyeza button ya place. Kwa hiyo baada ya kubonyeza button ya place, tutaiweka katika position ambayo tunataka ikae. Kwa hiyo tutasogeza mpaka hapa chini. Kwa hiyo tunaona kwamba ile background yetu ya mwanzo ambayo tumetengeneza imeweza kufunikwa. Kwa hiyo tukija katika sehemu ya layers, alafu tukiziba kijicho hapa, tutaweza kuiona ile background yetu. Baada ya kuingiza hii picha na kuiweka sehemu ambayo tunaitaka, sasa tufanye kuna kitu ambacho kinaitwa clipping mask. Clipping mask ni ule uwezo ambao utafanya picha yako iweze kufuata ile shape ama umbo liliopo. Kwa hiyo hapo utatakiwa uwe na umbo husika, lakini pia uwe na picha ya ziada ambayo unataka ingie katika hilo umbo lako. Kwa hiyo cha kuzingatia ni kwamba hakikisha kwamba kuna shape ama umbo lolote chini, halafu ile picha yako ambayo unataka ingie katika lile umbo basi imekaa juu. Kutengeneza ama kufanya clipping mask, tuta right click, halafu tutachagua create clipping mask. Baada ya ku create clipping mask, tunaona kwamba ile picha yetu imefuata lile umbo ama shape iliyokuwepo awali. Baada ya hapo tutengeneze kama mpaka ambao tutatofautisha baina ya picha yetu na vitu vyetu vingine katika design yetu. Kwa hiyo tutachukua rectangle tena, halafu sasa hivi tutabadilisha rangi kidogo. Kwa mfano nachagua rangi ya orange, halafu nitachukua tena rectangle tool, kisha nitachora shape kama hii. Kabla ya kuendelea na chochote, wacha kwanza ni lock ama nivifunge hivi vitu vyangu ambavyo najua havitokuwa vinahitaji kubadilishwa ama kusogezwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kwa mfano kama hii rectangle ambayo nilichora mwanzo ama nilitengeneza mwanzo kama background, pamoja na ile picha ambayo nimeingiza, naweza kuvigroup. Kwa hiyo kugroup, tuta right click, halafu tutaenda katika group from layers, nitaandika jina hapa, kwa mfano naandika background, halafu nitabonyeza okay. Baada ya hapo nitavifunga hivi. Kwa hiyo hapo hata nikishikilia katika hii sehemu ya picha hapa sitaweza kusogeza. Na hii shape ambayo tumetengeneza mwisho itabidi pia tuifunge kwa sababu hatutakuwa na haja ya kuweza kuisogeza. Baada ya hapo, ukiwa katika move tool, bonyeza pembeni ili kuacha kuchagua layer yoyote. Kisha tutengeneze updates design. Kwa hiyo updates ambayo tutakayotengeneza tutachukua rectangle tool, kisha katika sehemu ya rangi tutachagua rangi nyekundu. Nenda katika fill, chagua rangi nyekundu, halafu chora shape kama hii. Hii shape ni kama background yetu ambapo juu yake tutaandika neno update. Kwa hiyo tutachukua type tool, kisha tutaandika neno updates. Kwa hiyo usiandike ndani ya hii shape, kwa hiyo andika popote tu. Kwa mfano hapa hati nitatumia Open Sans, extra bold, size nitaweka 32. Kwa hiyo haya maandishi yangu nitaandika neno updates kwa herufi kubwa, nitabonyeza tick, kisha nitachukua ile updates nitaweka katika ile background ambayo nimeitengeneza. Nitabadilisha rangi ili kuweka contrast katika design yangu, nitaweka rangi nyeupe. Naona kwamba hii background yangu ya updates ni kubwa, kwa hiyo nitaipunguza, nitachagua, kisha nitabonyeza Command T ama Control T ku transform, alafu nitaipunguza size kama hiyo. Na hakikisha pia kwamba kila kitu kipo sawa, alignment imekaa vizuri. Kwa hiyo nitachukua move tool, nitachagua vitu vyote hivi, yani ile shape yangu pamoja na maandishi. Nitaenda juu kabisa, nitahakikisha kwamba nimealign center. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitakuja na hapa. Wacha nikuze kidogo ili uweze kuona vizuri. Kwa hiyo badala ya kubonyeza control ama command na alama ya plus ambayo ina zoom kiasi kwamba siwezi kuona vizuri, nita zoom out, halafu nitaenda chini kabisa katika sehemu ya percent, nitaweka 125%. Nitabonyeza enter, nitaweka vizuri kidogo. Sasa tutengeneze sehemu ambayo tutaweka tarehe na tutakuwa tunabadilisha tarehe zetu. Kwa hiyo nitakuja katika ile shape ambayo nimeitengeneza, nitaichagua, kisha nitabonyeza option ama alt katika keyboard yangu kuweza kuduplicate, au unaweza kucopy na kupaste. Sasa wacha ni copy hii shape ambayo nimeweka kama background ya updates. Kwa hiyo nitaichagua, kisha nitaenda kwenye edit, copy, nitaenda tena kwenye edit, paste. Kwa hiyo baada ya hapo nitaiweka sehemu kama hii kati na kati, kisha nitabonyeza command ama control T kuweza kutransform. Nitabonyeza shift wakati na transform ili niweze kutransform upana tu peke yake, kwa mfano mpaka hapa. Halafu nataka hii sehemu ambayo ina tarehe iwe na ka design kidogo. Kwa hiyo mara hii nitaduplicate hii layer ama hii shape yangu. Kwa hiyo nitaenda katika hii sehemu ya layer, nitaichagua, kisha nitabonyeza right click, halafu nita duplicate layer. Kwa hiyo nitabonyeza okay. Baada ya kuduplicate katika sehemu ya layer tunaona kwamba tuna rectangle 3 copy, lakini hatuioni, ni kwa sababu ukiduplicate inakuwa inakaa hapo hapo. Kwa hiyo nikichagua na kusogeza nitaweza kuiona. Kwa hiyo nitarejesha pale pale, halafu nitabonyeza command au control pamoja na T kuweza kutransform, halafu nitaipunguza size iwe kama kisaizi hicho hapo. Nitabonyeza alama ya tick, kisha nitabadilisha rangi hii shape ambayo nimeitengeneza. Kwa hiyo nitakuja katika sehemu ya layer, nita double click ama nitabonyeza mara mbili, itafunguka color picker, halafu nitachagua hii rangi ya orange, halafu nitabonyeza button ya okay. Kwa hiyo unaona kwamba tumeshapata kidesign chetu.
Kabla ya kuendelea, nitachagua hii updates, na kwa vile sitokuwa na haja ya kubadilisha kila wakati, kwa hiyo itabidi ni lock tu ili isiweze kuathiriwa ama kusogezwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa bahati mbaya. Kwa hiyo hii rectangle 3 inatakiwa kuona na maandishi ya updates. Kwa hiyo nita group. Kwa hiyo ku group nitatumia shortcut ambapo nitabonyeza command ama control G. Kwa hiyo naweza nikahakikisha kwa kuficha, sawa. Kwa hiyo naweza nikalipa jina, kwa mfano nikaandika updates, halafu nitailock. Vile vile itabidi ni lock hii sehemu ambayo nitakuwa naandika tarehe. Kwa hiyo nitachagua, halafu nitabonyeza command ama control G kuweza kugroup. Baada ya hapo naweza nika rename nikaandika kwa mfano date background, halafu nitabonyeza alama ya kufuli. Kwa hiyo tayari nimeweza kulock. Nikiangalia updates design bado sijailock, kwa hiyo itabidi ni lock nayo. Baada ya hapo nitaandika tarehe ambayo itakuwa inabadilika kila siku kulingana na ile kazi ilivyotumwa. Kwa hiyo nitachukua type tool, halafu Open Sans extra bold 32 point. Nitakuja katika hii sehemu ya background hapa, nitabonyeza mara moja, kisha nitaandika kwa mfano 22 kwa herufi kubwa Disemba 2024. Baada ya hapo nitapangilia ile sehemu ambayo nataka ikae, kwa mfano kama hapo. Sasa tutengeneze headline ama sehemu ambayo tutaandika vichwa vya habari vya stori zetu. Kwa hiyo tutachukua type tool, hati nitawacha hiyo Open Sans, style extra bold, lakini size nitaweka 57 point na rangi nitaweka dark gray ama gray ambayo inaenda kwenye nyeusi nyeusi. Baada ya hapo nitabonyeza okay. Kisha nitatengeneza text box, na text box ni sehemu ambayo maandishi yako yatakuwa yanakaa humo. Kwa hiyo hata kama utakuwa unaandika maandishi mengi kiasi gani, basi hayataweza kutoka nje ya text box. Kwa hiyo kutengeneza text box, kabla ya kutengeneza text box tuhakikishe kwamba hati zetu zote zinaandikika kwa maandishi makubwa ama caps letter. Kwa hiyo twende katika character and paragraph panel huku juu, tuhakikishe kwamba sehemu ya all caps imekuwa activated ama imechaguliwa. Kwa hiyo baada ya hapo tutachukua type tool, halafu tutabonyeza mara moja. Kwa hiyo nitaanza pale katika ile margin yangu, nitabonyeza mara moja bila ya kuachia, nitachora ile sehemu ambayo nataka headline yangu ikae hapo, halafu baada ya hapo nitaachia. Baada ya kuachia, tunaona kwamba yamejiandika maandishi yenyewe. Kwa hiyo hii ni Adobe Photoshop, ndivyo inavyofanya kazi. Cha kuzingatia pia katika kutengeneza text box, ukiona kuna alama ya positive, wacha ni hide kwanza hizi guides zangu. Kwa hiyo nitaenda kwenye view, show, halafu kwenye guides nitaondoa. Kwa hiyo baada ya hapo tunapata kuiona ile alama ya positive vizuri. Kwa hiyo hiyo ina maana ya kwamba kuna maandishi yanaendelea. Kwa hiyo endapo utachukua ama utashikilia sehemu ya text box huku chini na ukivuta chini utaona kuna maandishi yanaendelea. Sasa hatutakuwa na shida na hapo kwanza, wacha turejeshe vile vile. Katika sehemu hii tutaandika kichwa cha habari kinachoendana na story husika ama picha husika. Kwa hiyo kwanza tuache hivyo hivyo. Baada ya hapo tubonyeze alama ya tick. Baada ya hapo nitachukua move tool, kisha nitasogeza juu kidogo hii headline yangu. Kwa hiyo nitaishikilia taratibu, nitasogeza juu. Kwa hiyo kwa mfano kama hapo. Sasa tuweke website katika design yetu.
Kwa hiyo tuende moja kwa moja katika sehemu ya file, place embedded, halafu tuchague hii web icon, halafu tu place. Tushikilie pembe mojawapo katika hii icon, halafu tutaipunguza mpaka size ambayo tunahisi inafaa ama inaonekana vizuri. Kwa hiyo kwa mfano hapo, kisha nitapangilia hii website yangu ikae sehemu inayostahiki. Lakini tunaona kwamba zile guides zetu ama zile margin zetu hatuzioni, kwa hiyo tuzirejeshe, tuende katika view, tuende katika show, halafu guides. Kwa hiyo tunaona kwamba ilikuwa imetoka nje kidogo. Sasa tutaichukua hii icon yetu kisha tutaiweka kwa mfano kama sehemu hii. Baada ya hapo tuandike sasa jina la website yetu. Kwa hiyo nitachukua type tool, halafu nitabonyeza mara moja. Kwa hiyo tupunguze size, lakini vile vile hatuhitaji kuwa na all caps ama maandishi makubwa yote. Kwa hiyo tutaenda katika ile sehemu ya TT, tutabonyeza mara moja, halafu hapa tutaandika website yetu, lakini tupunguze pia size ama ukubwa wa maandishi yetu. Kwa hiyo nitakuja katika sehemu ya kupunguza size. Kwa hiyo naweza nikaja hapa juu ama nikaja sehemu hii, tuseme naweka 36, nitabonyeza tick. Nitakuja ku highlight haya maneno, kisha nitaandika jina la website yangu ama utaandika jina la website ya taasisi yako. Kwa mfano mimi nitaandika movitechsolution.com, lakini naona pia maandishi makubwa, kwa hiyo nitapunguza size, nitaweka size ya 30, halafu nitabonyeza alama ya tick. Kwa hiyo nikipangilia vizuri, nikisogeza huku kidogo, kwa hiyo hapo naona kwamba website imekaa sehemu nzuri. Sasa tuingize logo katika design yetu. Tunajua kwamba logo ndio utambulisho wenyewe. Kwa hiyo mtu akiona tu logo husika, manembo husika, atajua hii ni habari kutoka katika taasisi gani. Kwa hiyo tuende katika file, place embedded, halafu tutaichagua hii logo ya Movitech Solution, kisha tuta place. Kwa hiyo baada ya kuplace tutaichukua kisha tutaiweka sehemu ambayo tunataka ikae, kwa mfano kama hapa, kisha tutaipunguza size. Kwa mfano tunataka iwe size hii, halafu tutabonyeza alama ya tiki kukubali. Nataka kuwe na mfanano ama repetition ya rangi ambayo imetumika katika logo yangu. Kwa hiyo nataka hii website iwe na rangi ya blue. Kwa hiyo nita highlight hii website, kisha nitaenda katika sehemu ya rangi, itatokezea eyedropper tool, kisha nitaenda kuchagua sehemu kama hii. Okay. Baada ya hapo naweza nikaicopy hii color code, na color code ni ile namba ya rangi. Kwa hiyo rangi zote ambazo tunazitumia katika design zetu hizo zitakuwa zina namba yake. Kwa hiyo badala ya kuchagua rangi kuja katika sehemu hii, una uwezo wa kutumia hii color code kuweza kuchagua rangi husika. Kwa hiyo nitai highlight, kisha nita right click, halafu nita copy, nitabonyeza okay. Baada ya hapo nataka hii icon ama nembo ya website pia iwe na rangi ya blue. Kwa hiyo nitaichagua. Baada ya kuichagua nitakuja katika sehemu ya layers, nitabonyeza mara mbili. Kwa hiyo nikibonyeza mara mbili itafunguka peke yake. Kwa hiyo hii pia nataka iwe na rangi ya blue kama ile ya jina la website yetu. Kwa hiyo nitaenda katika sehemu ya rangi, halafu sasa badala ya kuchagua rangi hapa nita paste ile color code yangu. Kwa hiyo hakikisha ume highlight, kisha uta right click, halafu uta paste. Kwa hiyo ukipaste automatic kwamba ile rangi inajichagua, halafu utabonyeza okay. Baada ya hapo tutachukua paint bucket tool, halafu tutabonyeza sehemu moja badala ya moja ili kuweza kuweka ile rangi yetu. Badala ya hapo tunaweza tukasave, halafu tuifunge hii icon yetu.
Kwa hiyo tunaona kwamba imebadilika rangi, imekuwa rangi ya blue. Baada ya hapo nimeona kwamba hii website yangu nisogeze kushoto kidogo, kwa hiyo nitaichukua na kuisogeza kushoto kidogo, au nitatumia arrow key lakini ya kushoto, kwa hiyo nitabonyeza kuweza kuipangilia. Kwa mfano kama hapo ndio nataka ikae, lakini vile vile naweza nika highlight haya yote halafu nikashusha kidogo, kwa hiyo nitabonyeza button ya chini ama arrow key ya kuelekea chini. Kwa hiyo nitaweka kama hapo, kisha nitaingiza picha katika design yangu, halafu nitaweza kubadilisha headline ambayo itaendana na hiyo picha. Kwa hiyo nitaenda katika sehemu ya file, place embedded, halafu nitaingiza picha, kwa mfano hii ya Makachu Forodhani, kisha nitabonyeza place. Baada ya hapo, kwanza tunaona kwamba imekaa juu ya layer zote. Sasa sio kesi, kwanza tuiweke sawa tu, alafu tutaipangilia sehemu ambayo inatakiwa ikae. Kwa hiyo hapo nimekuza hivyo, kisha nitashikilia na sehemu hii nitakuza mpaka hapo, kisha nitabonyeza alama ya tick. Halafu sasa kwa vile hii picha imekaa katika layer ya juu kabisa, kwa hiyo itabidi nipangilie. Kwa hiyo nitaenda katika sehemu ya layers na hakikisha kuwa nimeichagua, kisha nitaishusha chini mpaka sehemu hii ambapo nitakuwa nina layer ya background, halafu juu yake ndipo ambapo nataka ikae picha yangu. Kwa hiyo baada ya kukaa picha, tunaona kwamba hapo imekaa katika sehemu sahihi, lakini vile vile itatubidi sisi tuweze kubadilisha hii headline kulinganisha na hiyo story ama picha husika. Sasa hapa itabidi tu highlight maandishi yetu yote na tutachukua type tool, kisha tutabonyeza mara moja, tutabonyeza command ama control pamoja na A katika keyboard yetu. Kwa hiyo kisha tutaandika maneno yafuatayo: Zanzibar ni miongoni mwa sehemu zinazovutia duniani. Sasa tulock baadhi ya vitu ambavyo hatutokuwa tunavibadilisha mara kwa mara. Kwa hiyo tunaweza tukaichagua hii logo yetu, kisha tutailock. Halafu tuje katika hii sehemu ya website. Kwa hiyo website tutakuwa hatubadilishi kila wakati. Kwa hiyo tutachagua hii Movitech Solution, jina la website, halafu tutachagua na web icon. Kwa hiyo nitabonyeza shift, halafu nitachagua hii web icon. Kwa hiyo nimeweza kuchagua layer mbili, kisha nitazigroup hizi layer. Kwa hiyo nita right click, halafu nitaenda katika group from layers, halafu nitaandika website, kisha nitabonyeza okay. Badala ya hapo naweza nikaifunga. Kwa hiyo vitu ambavyo hatujavifunga ni hii picha ambayo kila wakati tutakuwa tunabadilisha kulingana na habari ya mastori husika. Hatujaifunga hii tarehe kama tarehe kwa sababu kila siku tutakuwa tunabadilisha. Vile vile hatujaifunga hii headline ama sehemu ambayo tunaandika kichwa cha habari. Sawa. Badala ya hapo sasa tuisave hii kazi yetu kama ni template, na hii itatusaidia kwamba endapo tutakuwa tuna habari nyingine tutaweza kuchagua picha na kuandika headline na ikibidi kubadilisha tarehe. Hatutakuwa na haja ya kusema tuna design kila siku. Kwa hiyo tutasave njia ya kwanza kama ni PSD. Kwa hiyo tutaenda katika file, halafu tuta save ama save as. Kwa hiyo acha nichague save as, halafu nahakikisha kwamba katika format kuna Photoshop ama PSD file. Kwa hiyo baada ya hapo utaandika jina. Ukisha kuandika jina, kwa mfano hapa kuna News Update Design, kwa hiyo mimi nitawacha hiyo hiyo, kisha nita save, nitabonyeza okay. Kwa hiyo hapo nimesave kama PSD file ama template ambayo nitakuwa naweza kufanya mabadiliko kila ninapohitaji.
Sasa tusave kama picha, ambapo tukisave kama picha tutaweza kushare katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram, Facebook na X. Kwa sababu katika mitandao ya kijamii kama hiyo niliyoitaja hatuwezi tukashare ama tukatuma kama PSD. Kwa hiyo PSD itakuwa haisupport ama haifanyi kazi. Kwa hiyo kusave kama picha tutaenda katika file, save as ama save as copy. Kwa hiyo katika format ama file type utachagua JPG. Baada ya hapo utabadilisha jina, kwa mfano tutaandika Zanzibar Makachu, halafu tutabonyeza button ya save. Tutabonyeza okay. Kisha tukaenda katika mafaili yetu tunaona kwamba sasa hivi tuna Zanzibar Makachu, hii ni kama picha, kwa hiyo tunaweza tukashare katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini vile vile tuna News Update Design ambayo ni kama PSD file, na hii itatusaidia sisi kuweza tu kufanya mabadiliko ya kila siku. Kwa hiyo tutakuja kubadilisha habari zetu ama picha zetu kwa kutumia faili hii. Kwa hiyo turudi katika design yetu, tujalie kwamba hii habari yetu ina picha zaidi ya moja na tunataka headline ikae hii hii. Kwa hiyo tunaweza tukabadilisha picha tu na vitu vingine vyote vikabaki kama vilivyo. Kwa hiyo ili kuweza kuplace ama kuweka sehemu nzuri, usipate shida kupangilia katika sehemu ya layers kama tulivyofanya mwanzo. Kwa hiyo hakikisha umeichagua hii picha kwanza, halafu ukichagua hii picha, kitu chochote ama picha yoyote utakayoiplace itakaa juu yake. Kwa hiyo itakuwa tayari imeshaweza kujipangilia. Kwa hiyo tutaenda katika file, tutasema place embedded, halafu tutaichagua kwa mfano hii picha ya Zanzibar Hotel, kisha tuta place. Baada ya hapo tunaweza tuka transform mwenyewe kuweka ile sehemu ambayo tunataka ambapo itaonekana vizuri. Kwa mfano hapo naona imekaa vizuri, kisha tutabonyeza alama ya tiki hapo. Baada ya hapo unaweza ukasave tu kama kawaida. Kwa hiyo ukisave hapo itakuwa just ukija kufungua itaanzia katika picha hii. Halafu sasa tunaweza tukasave kama picha. Kusave kama picha tutaenda katika file, save as ama save as copy. Halafu nitachagua format ama file ya JPG, kisha nitaandika jina, kwa mfano Zanzibar Hotel, halafu nitabonyeza button ya save. Haya, tunaona kwamba jina hili tayari limeshatumika kama picha. Kwa hiyo nitaandika tu kwa mfano jina la Zanzibar Hot, halafu nita save, nitabonyeza okay. Tayari nitakuwa nimesave kama picha. Kwa hiyo nikija tena kuangalia naona kwamba kuna Zanzibar Hot, kuna ile News Update Design kama PSD, lakini ile picha yangu ya mwanzo niliyoisave pia ipo. Kwa hiyo tuangalie mfano mwingine wa kuingiza picha ya mwisho. Kwa hiyo nahakikisha kwamba nimeichagua hii picha. Kwa hiyo katika sehemu ya layers niwe nimeichagua hii picha, alafu nitakuja katika sehemu ya file, place embedded, halafu nitaichagua hii picha ya sunset. Kwa hiyo nitaiplace, halafu nitaipangilia tu vizuri katika ile sehemu ambayo nataka ionekane, kwa mfano hapo, halafu nitabonyeza alama ya tick. Kwa hiyo nikimaliza kama kawaida, nina uwezo wa kuisave kama picha, save as ama save as copy. Halafu hapa nitaandika kwa mfano Zanzibar sunset, nitachagua JPG, halafu nita save. Kwa hiyo tukienda tena Tunaona kwamba tuna ile Zanzibar Sunset, hii kama picha, hii kama picha na hii kama picha. Hizi guides ama margin zetu hazitaonekana katika kazi yetu ya mwisho, lakini vile vile tunaweza tukataka kuona tu ni jinsi gani kazi yetu imependeza. Kwa hiyo tuzifiche hizi kwa kwenda katika sehemu ya view, show, halafu guides tutaondoa hii tick ama tutabonyeza mara moja, au unaweza kutumia shortcut ambayo hapa utabonyeza command au control pamoja na semicolon. Na hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza news update design ama utambulisho wa habari za mtandaoni. Hongera na asante kwa kuangalia video hii. Natumai umejifunza mambo mengi sana. Kama umeipenda video hii ama umejifunza chochote, tafadhali usisahau kulike, na kama bado hujasubscribe katika channel ya Movitech Academy, tafadhali usisahau kusubscribe na andika maoni katika sehemu ya comment. Vile vile unaweza kushirikisha na wengine video hii. Na kusihi endelea kufuatilia channel ya Movitech Academy, kwani utapata kujifunza mambo mengi zaidi. Tutaonana katika video ijayo. Kwaheri.